Dokta, kumekuwa na of course tayari sasa hivi watu wengi wameweza kujenga uelewa jinsi ugonjwa huu unavyoambukiza, lakini bado kumekuwa na maswali kuhusiana na issue ya hewa. Tunafahamu kwamba ni moja ya magonjwa ambayo yanaambukiza kwa njia ya hewa. Lakini kumekuwa na maswali, watu wanasema, wengine wanasema sijui kwa hewa haiwezi kupatikana sana, labda ni kwa ajili tu yale matemate pamoja labda na makamasi mtu labda anapokuwa ameshika kuambukiza kwa jinsi hiyo. Kihewa ikoje kwa ujumla?
Sasa unajua ni vizuri kusikiliza vyombo na kusikiliza wanaohusika na utoaji wa taarifa. Ni jambo la msingi sana kwa sababu kweli tunasikia kwa sababu nyinyi watu wa vyombo vya habari na nyinyi siku hizi mmepata topic ya kuongelea.
Yes.
Mnafanya vizuri kwenye kuelimisha, lakini tunapenda mtumie wataalamu na sio wenyewe, au sio bwana? Sasa huko ni kweli hapo. Uhalisia sisi tunatumia neno la kitaalamu linatumika droplet infection. No, droplet. Droplet kwa maana ya mgonjwa anakohoa au anapiga chafya. Unaona eh? Kwa hiyo kama yupo karibu na group la watu, kwa hiyo kuna ule uambukizaji wa moja kwa moja. Mimi nimepiga chafya hapa bila kufuata taratibu za msingi wa kujizuia. Kwa hiyo aliyepo ndani ya mita 1 na mimi au tuliopo pale ni anapata moja kwa moja chochote kinachotoka kwenye kinywa changu kukufuata wewe. Hiyo ni njia ya moja kwa moja. Sasa watu wanaanza kusema kutafsiri droplet infection kama sasa hewa. Hewa wanasema hivyo, lakini halijatumika hilo neno hewa. Na tafiti zimeshafanywa. Tafiti zimeshafanywa kuona huo uhalisia aerosol transmission, wakagundua kwamba hapana, kuna hiyo moja kwa moja kwa watu walio karibu, yani mimi naumwa alafu nimepiga chafya, nimekohoa, so umeona karibu na wewe, tumesema kwa huo msongamano tuliokuwa nao. Kwa hiyo hapa ni moja kwa moja, na mimi mtu mmoja naweza nikaambukiza watu kwa tafiti 2.6, unaona, kwa mara moja kwa dakika hiyo, ushaona? Yes, 0.6.
Wawili? Okay.
Yeah, hizo ni calculation za kiepidemiolojia huko, sio? Lakini katika kukohoa pia droplets, yani kinachotoka huku kwa maana ya dots hizo zitafanya nini? Kuna kutua kwenye hewa kidogo ya hapa sasa. Sasa wameangalia hivi virus wanaweza kukaa muda gani? Wanaona mbona hawezi kukaa zaidi ya masaa machache tu. Umeona, masaa machache. Sasa ongea masaa kama 72 hivi. Ushaona eh? Basi, lakini sehemu kubwa ni vitu gani ambavyo vipo karibu? Kwa mfano tuko ofisini au nyinyi mko ofisini, hapa kuna meto, hapa kuna mbao, umeona, ama kuna plastic, kutokana na mazingira ya eneo tuliopo. Kwa hiyo huyu mtu kama anapiga chafya hizi droplet hizi, na mnajua kwamba ukikohoa mate anaweza kaenda, au kama mtu yuko karibu town definitely atasema tu bwana, mbona kama umenitemea, au sio? Sasa tunaongelea hicho na magonjwa mengi hapo kwenye mfumo huu.
Na hizi drop unazosema maana yake ni vijimati vidogo vidogo vinatoka kwenye mdomo.
Yeah. Vinavyotoka na upigaji chafya, na unajua kwamba mtu anapiga chafya hajazuia mdomo, unaona, na mdomo unaojua ulivyo, unakuwa kweli tumeumbwa hivyo kuwa na mate na nini, lakini chafya ya nguvu inayosukumwa na huo na ile hali ya ugonjwa iliyopo, ushaona. Kwa hiyo vitu hivi vilivyomzunguka huyu mtu ambaye ni mgonjwa, sasa pale napo wameangalia, je, kwa kiasi gani, kwa muda gani vinaweza kukaa? Ndio hapo wakaona masaa 48, 72, umeona, na hata mpaka kufikia sasa. Usiongelea masaa hayo, ni siku hizo tatu karibu ama zaidi. Na sehemu kubwa plastiki inazuia inakaa nayo sana, ama mbao hizi, umeona. Na ndio maana tunasema kuna uambukizaji wa moja kwa moja, kwa maana mimi napiga chafya na koa, lakini kuna huu ambao sio wa moja kwa moja, kwa maana ya ni mwenyewe mikono yangu imeshika nini baadaye, mimi mwenyewe nilivyokohoa, nilivyopiga chafya au kukohoa, ni nini, nilikuwa wapi, umeona, kwa wakati ule, sio kwenye eneo lote lilokuwepo. Akija mtu mwingine, wakija watu wengine ama wameshika niliposhika mie, na unajua labda kama tuko ofisini milango, au tuko nyumbani milango, au chochote kile, ama friji, ama vyombo, ama kikombe, vitu tunavyoshare, inawezekana ikawa remote ya TV, inawezekana unaona, ukipanua mawazo haya utaona urahisi wa maambukizi ambayo sio ya moja kwa moja pia, umeona, yakiongozwa na maambukizi ya moja Kwa moja. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo ugonjwa unavyoweza kuambukizwa. Na hapa unaona njia kuu sasa. Njia kuu. Kwa nini tunasisitiza ile tabia ya kunawa mikono na mara kwa mara? Ukiweza mara 100 sawa, mara 10 sawa, kadri ambavyo unawezaje ukajizuia kutoshika kitu kingine.
Serikali inafanya jitihada zake, kila mtu kwa nafasi yake, mwananchi naye kwa nafasi yake. Sasa hivi kila ukipita kwenye duka unakuta watu wameweka vifaa vya kuoshea mikono, jambo ambalo ni jema na zuri sana.
Maji ya kunawia mikono.
Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, wewe ndio daktari kiongozi. Nyinyi Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA tunajua kwamba mna jamii, mna jumuiya yenye watu wengi, na bahati nzuri tu sasa hivi pengine wanafunzi hawapo, maanake ingekuwa wengi zaidi.
Kweli. Kweli.
Nyinyi mnachukua hatua gani?
Sio tunachukua kwa sababu tunachukua tutakuwa tumechelewa. Sisi tulishachukua mapema, tulianza mapema sana, tulianza kabla hata maelekezo haya mnayoyasikia saizi yanatoka toka. Tulianza kwa sababu tulikuwa tunaona hali inayokwenda. Kwa la kwanza la msingi ambayo tulianza ni kuandaa ushauri wetu kutoka kwenye idara kumshauri mkuu wa chuo hiki kwamba hili lipo ama linakuja, na tunafikiri ni yapi chuo chetu chenye jumuiya kubwa na jumuiya sisi chuo chetu watu wanasafiri si ndio kwa malengo, kwa kazi zetu tulizonazo za chuo kikuu, watu wanasafiri sio tu ndani ya nje ya nchi, umeona, lakini ndani ya jamii, ndani ya Morogoro tunakaa na sisi na jamii kule, afu tunarudi wote kwenye eneo letu, sio?
Nje.
Tunashukuru kwamba wanafunzi kauli imetoka vizuri ya serikali mapema na tumewazuia huko waliko, wamezuiliwa huko waliko. Kwa hiyo tulichofanya na ama alichofanya mkuu wa chuo ni, mnajua kuna vikao muhimu vikubwa vya kiushauri. Tulishakaa kikao cha kiushauri, tulipitia yale ushauri tuliomshauri, lakini pale pale tuna kamati sasa hivi inaitwa COVID committee ishaundwa, ambayo mimi ni katibu na mwenyekiti wangu ni makamu mkuu wa chuo utawala na fedha. Tuna kamati nzuri tu kwa mchanganyiko sahihi kabisa, unaona, na tulishakaa tukawa na maandiko la ushauri la pamoja tena kutoka kwenye lile la kwanza tumetengeneza lingine, na ndani mule tukishauri uongozi wa chuo ni vitu tuvifanye kwa pamoja mapema, kwa sababu tunaona na maelekezo ya serikali ambayo yanakuja, na of course serikali inataka ijue chuo kikuu mmejiandaa vipi. Kwa hiyo sisi tumeanza, tumeshafika huko tayari, tumeshaanza kufanya mambo ya msingi karibu sehemu zote za maeneo yetu. La kwanza kuna yale ya kiuongozi. Ya kiuongozi. Maelekezo ya kiuongozi ni kwa mfano kama kuna watafiti ambao chuo kinaingiza wageni wengi, kama hao wageni walishapita kwa maana ya kupita serikali na walishakuwa njiani wanaingia Tanzania wakaja na wapo na wamekuja chuoni, la kwanza kupitia kwa mkuu wa chuo mwenyewe, makamu mkuu wa chuo, tayari ni elekezo kwamba wageni wote watakaokuja au kutokana hiyo idara iliyoalika, lazima kabla hawajaanza kufanya shughuli zao wapite kwenye eneo la waje hospitalini. Kwa ajili ya nini? Sisi tuwasikilize, sisi tuwafanyie hiyo assessment, umeona, zaidi, alafu lakini lingine tujue, unaona, anakuwa wapi, atakaa wapi, na tuone kama yuko vizuri, kwa maana ili isije ikawa nini, yeye ni source au sio? Kwa sababu anatoka nje na ametoka wapi? Kwa hiyo hilo lipo, ni tayari elekezo la msingi, lakini pia elekezo la ndani kwa maana ya researcher wetu pia. Kwa mfano sasa, je, ni sawa sawa tuwaruhusu waanze kutoka sana? Hilo pia ni elekezo na tayari lilishatoka kwamba jamani, tuangalie ikibidi kwenda kwenye maeneo yapo maeneo ambayo tunasema mwenda, kwa sababu tunasema wasiende kwenye maeneo hayo, wasiende kwenye maeneo yenye mikusanyiko pia, au kutoka kwenye kwenda kwenye, kwa sasa tuwe na kujizuia kidogo. Kwa hilo pia ni elekezo kama inabidi sana. Kwa hiyo tuta assess ile risk, yeah, faida ya kwenda na risk, sio? Tunafanya hiyo assessment alafu mtu anaenda, lakini kwa maana ya kufa atakwenda na akizingatia haya ambayo tumekuwa tukiyasema. Tumepunguza utaratibu wa chuo kutoa sasa kumbi zake zote, umeshasimamishwa, sio kupunguza, umesimamishwa. Yani hapa tena kwa ajili ya mikutano, sijui washa, sijui semina, sijui nini, ambazo unajua watu walikuwa wanakuja sana kwa sababu eneo la serikali kwenye mikumbi zetu wengi.
Kwa ajili ya mikutano na semina, warsha.
Tumezuia tayari, chuo kimeshazuia. Lakini tumeenda zaidi kwenye maandalizi ya utayari wa hospitali yetu na watumishi wetu wa afya.
Tukifikia level hiyo iliyofikiwa na wenzetu. Kwa mfano Uganda mmesikia, sio? Yeah, hivyo je, ni muhimu kujiandaa sisi? Kwa hiyo tunajiandaa chuo, kupitia chuo tunaandaa idara yetu ya afya na tumeshaanza mafunzo rasmi kwa ajili ya coronavirus, lakini tunaendelea kufundishana jinsi gani tutafanya kazi, jinsi gani wananchi wanapokuja hospitalini kwetu, wanapokuja kwa makundi, tutaanza kuchambua na kuona nani aende wapi, nani ni source. Umeona tayari huo utaratibu ndo tunaufundisha na tutakuwa tunafanya kazi namna hiyo na mtaona. Lingine tuna personal protection, community protection. Umeona kwenye majengo mengi ya utawala tumeshaanza maelekezo yapo, sanitizer zimewekwa, mtawekewa matangazo pale, bwana tafadhali unapoingia kwenye jengo hili bwana, umetoka huko, tunaomba kwanza ufanye nini? Kwako nimeona hapa na nashukuru kwamba mnafuata na tumesema mweki kwa sababu binadamu lazima akumbushwe sana. Kwa hiyo lazima tufanye jitihada za kukumbusha, tukijua yeye mmoja tu anaweza kawa sababu ya chuo chote kuwa katika hali mbaya. Ndio unaona umuhimu wa kushirikiana kwenye hili, na hayo yote tunayafanya hospitalini pia mnaona tunachofanya, lakini pia nyinyi watu wa TV kama hivi muandaa kipindi, ni watu wangapi watasikiliza, lakini wangapi watafata, umeona kupitia kwenye redio yenu hii. Hizo zote ni mbinu za ujumla za maandalizi ambazo chuo imeshayafanya.